My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love defends me.
Ibilisi alipata uhalali wa kutengeneza aina ya maisha na mipaka ya maisha ya kiuchumi kwenye mfumo wa maisha ya watu. Labda nizungumze kwa hivi. Kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasema hivi juu ya Mungu, ya kwamba alipoiumba dunia na kuwafanya wanadamu, na aliwawekea nini? Mipaka ya makazi yao ili wamtafute yeye, tena ingawa ni kwa kupapasa papasa wakapate kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone hapo ya kwamba, labda nisome Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari kuanzia wa 24. Anasema hivi: Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu lililojengwa kwa mikono, wala atumikiwi kwa mikono ya mwanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima kwa pumzi na vitu vyote. 26. Naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Naomba nisome tena mstari wa 26, muhimu sana. Naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Alafu ule mstari wa 28, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ukiendelea anasema, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Sisi sote tu wazao wake. Okay. Kwa nini nimekuonyesha mstari hii? Wakati Mungu amemuumba, anaumba dunia na akawafanya watu kutoka katika mmoja, aliwawekea majira na nyakati. Aliwawekea majira yao, nyakati zao na mipaka ya makazi. Kwa hiyo Mungu aliyemfanya mtu hapo kwanza, huyu mtu alipokuwapo kwenye himaya yake, alimwekea nyakati, alimwekea mipaka ya makazi. Amina. Alafu zaidi ndani yake wanaishi, ndani yake Wanatembea, ndani yake wanakuwa na nini? Na uzima. Amen. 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 Okay. Huo ndio mfumo wa kimungu. Ibilisi alipopewa uhalali wa kutawala maisha ya mtu, na yeye vivyo hivyo anaweka mfumo mwingine. Hawezi akatembea na ule mfumo wa kimungu, atatembea na mfumo mwingine ambao ana uratibu yeye. Lakini na huo mfumo ambao ana uratibu yeye, na wenyewe unakuwa na mipaka, na wenyewe unakuwa na majira, na wenyewe unatembea hivyo hivyo kwenye ule mstari wa 28 ya kwamba ndani yake yeye au watu wataishi, ndani yake yeye watakuwa na kile ambacho yeye anatoa. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo mfumo ama muundo wa Ibilisi kwenye mifumo ya kiuchumi ama kwenye maeneo ya kiuchumi, na yenyewe pia yanaratibiwa hivyo hivyo kama vile ambavyo Mungu ameratibu. Sasa Mungu anaposema ya kwamba ndani yake yeye tunaishi, ndani yake yeye tunatembea, ndani yake yeye tunakuwa na uzima, anamaanisha nini? Na ikiwa hivyo kwenye upande wa Ibilisi inakuwaje? Maana yake ndani ya utaratibu wa kimungu, ili tuweze kufanikiwa katika Mungu, lazima tuwe ndani ya Mungu. Haleluya. Ndio maana sasa ndani yake yeye Mungu, ndani ya agano lake Mungu tunatembea. Ndani ya agano lake Mungu tunafanya biashara na kufanikiwa. Ndani ya agano lake Mungu au muundo wake Mungu tunakuwa na uzima wetu ndani yake. Kwa hiyo tukitolewa ndani ya Mungu tukaingizwa kwenye mfumo mwingine, hatuishi kwa neema ile tena ya Mungu, isipokuwa tunaishi nje ya neema nyingine ya Mungu, tunaishi nje ya mpango wa Mungu na muundo wa Mungu na utaratibu wa kimungu. Kwa hiyo ndio maana kule nyuma nilikufundisha utajuaje kama mfumo wako wa kiuchumi hauna Mungu. Unaweza ukajua pia kwa sababu ya kutoa kwako, ya kwamba ukimpa Mungu sadaka, je, ahadi ya Mungu inasemaje? Nijaribuni muone kama sintawafungulia madirisha ya wapi? Ya mbinguni, na kuumwagia nini? Baraka, hata pasiwepo na mahali pa kufanya nini? Pa kuweka. Lakini ukiona unamtolea Mungu sadaka, alafu hizo baraka zilizoandikwa kwenye Malaki hazitokezi kwako, yani kana kwamba Mungu anasema uongo. Unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi kwa uaminifu, ndio mambo yanaharibika. Maana yake angalia uko kwenye mfumo upi. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yani labda niseme hivi, Mungu ametuumba wanadamu akatuweka juu ya uso wa nchi. Kuna wanyama ambao wameumbwa wakawekwa juu ya uso wa nchi, na wao wanyama nao wametengenezewa mazingira ya uwezo wa kuishi juu ya uso wa nini? Juu ya uso wa nchi. Kuna samaki ambao wako baharini na wadudu mbalimbali na aina mbalimbali ya wanyama na viumbe vilivyoko ndani ya nini? Baharini. Na wao pia wamewekewa mfumo wa maisha yao ya kuishi. Leo tukachukuliwa, wewe ukachukuliwa ukapelekwa ndani ya maji, Ukateremshwa kwenye maji kule chini, utaishi? Utakufa. Kwa nini? Kwa sababu anasema ya kwamba aliwaekea mipaka ya makazi. Kwa hiyo aliwatengenezea aina ya utaratibu na mfumo mzima wa maisha yao. Sawa? Yule samaki ukimchukua kule baharini ukamleta nchi kavu, ataishi? Hata kiishi ni kidogo, kwa muda mfupi sana, mwisho anafanya nini? Anakufa, kwa sababu hakuumbiwa, hakutengenezewa mazingira ya kuishi nje ya maji. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe na mimi, Mungu alipotuumba alituumbia mazingira ya kukaa chini ya mfumo wa utawala wa Mungu. Amina. Hatukuumbiwa mfumo wa kukaa chini ya utawala wa shetani. Hatukuumbiwa huo mfumo kabisa. Hatukuumbiwa huo mfumo. Kwa tulikuwa tumeumbiwa mfumo wa kukaa ndani ya Mungu, wa kuishi kwenye agano la Mungu, ya kutembea kwenye agano la Mungu. Sasa shida ilipoingia ni kipindi ambacho mwanadamu aliamua kutoka kwenye mfumo ambao ule mfumo unazungumza kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Mwanzo utaona pale ya kwamba mwanadamu alikuwa ameumbwa akawekwa ndani ya bustani ya Edeni ili ailime, aitunze na ale matunda yake, ale kila kitu bila jasho, bila chochote, bila mauti, bila kulia, bila uharibifu wowote. Iliwekwa pale. Na wakati huo haimaanishi ya kwamba shetani alikuwa hayupo, kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo 1:1 unapoanza kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo, shetani alikuwa tayari yupo, lakini alikuwa hana uwezo wa kumgusa huyu mtu aliyoko kwenye huo mfumo uliowekwa na nani? Na Mungu. Yaani hivi, labda ni tujifunze kabla ya Mwanzo 1. Kabla ya Mwanzo 1 unaisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, tuanze kabla ya hapo, kabla ya Mwanzo 1:1. Kabla ya Mwanzo 1:1 itaanza Isaya 14 ya kwamba shetani alitupwa kutoka kule juu, akatupwa juu ya uso wa dunia. Alafu baadaye kwa hiyo anakuja Mungu kuumba mwanzo, anapoanza kwenye Mwanzo 1 na kuendelea, anapoanza kuja kwenye ile sura nzima ya uumbaji, unamuona shetani tayari alikwisha kuwepo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unamuona shetani tayari alikwisha kuwepo kwenye bustani ya Eden. Na Mungu alikwisha, na akaja akamweka mwanadamu, lakini shetani alifanya nini? Alikuwepo. Lakini shetani alikuwa hawezi kwa sababu aina ya mfumo ambao Mungu alikuwa ameutengeneza juu ya mwanadamu, ya kwamba utakaa kwenye bustani ya Eden ili uweze kuishi vizuri. Cha muhimu, hakikisha ya kwamba unatembea na kuishi sawasawa na matakwa ya mfumo. Hebu sema, kutembea na kuishi sawasawa na matakwa ya mfumo. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo naposema matakwa ya mfumo, maana yake mfumo unavyofanya nini? Unavyotaka. Kwa hiyo kila mfumo ama kila muundo wowote una mipaka yake, una jinsi zake, una taratibu zake, una jinsi ambavyo mtu anapaswa kuenenda kwenye huo utaratibu, una jinsi ambavyo, na mtu akienda kinyume na mfumo kwa sababu una mipaka, Una uwezo wa kuamua aina ya mapigo au aina ya maangamizo. Na hii mifumo kwenye maisha ya kibinadamu iko mingi, sawa? Hata kwenye vyama vya siasa kuna taratibu za vyama, si ndio? Kuna mifumo ya vyama. Chama hichi kina mifumo yake, chama hichi kingine kina mifumo yake, hichi kina mifumo yake, wanaongozwa na ile mifumo. Na nchi yetu pia sisi tunatembea kupitia nini? Mfumo tunaongozwa kwa mfumo gani? Tuna katiba, si ndio? Na nini? Na sheria, tunaongozwa kwa hivyo. Ukitembea chini ya sheria bila kuigeuka sheria na bila kuihalifu katiba ya nchi, utaishi bila shida. Tuko pamoja? Lakini ukienda kinyume na katiba, ukienda kinyume na sheria, utapita kwenye shida. Tuko pamoja? Nimeanza mbali sana kukusaidia mahali. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu alituumbia tukae ndani ya mfumo wake. Shida ilitokezea wapi? Ndio maana Ibilisi ijapokuwa alikuwepo, lakini kuwepo kwa Ibilisi hakukumfanya Mungu aache kumbariki nani? Adamu. Aliweka matunda, aliweka vitu vyote, akampa taratibu za mfumo wake, ya kwamba ijapo shetani yupo, lakini sikiliza Adamu, mfumo wa kimbingu unasema hivi, hivi na hivi na hivi. Akamwekea utaratibu ule ya kwamba nimekuruhusu mimi niliyekuumba ule matunda yote ya wapi? Ya pale bustanini. Pale bustanini kulikuwa kuna ndizi, kulikuwa kuna maepo, kulikuwa kuna machungwa, kulikuwa kuna mananasi, kulikuwa kuna manini na manini. Akamwekea utaratibu ya kwamba unaweza ukala matunda yote, lakini tunda moja tu nimekukataza Adamu usifanye nini? Usile. Na siku ambayo Adamu utakula hilo tunda, Adamu utakufa. Adamu utakufa. Na ile tunda ambalo aliambiwa asile lilikuwa ni tunda ambalo lilikuwa liko kwenye mti wa nini? Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini miti mingine yote Mungu alimwambia ale. Matunda ya mti wa katikati aliambiwa ale, lakini tunda moja tu akaambiwa usiende kulila. Tunda la mti ambao ulikuwa nje kidogo ya katikati ya bustani ulikuwa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Adamu, nyoka alipokuja kwa Adamu, inawezekana alishindwa kwa Adamu akaenda kwa mwanamke. Akaenda akamfuata yule mwanamke, akamwambia eti Mungu ndivyo alivyosema hivi, ya kwamba matunda yote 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 kabisa ya kabisa msile. Mwanamke akasema matunda Mungu ameturuhusu tule, lakini matunda ya mti wa katikati Mungu amesema tusile, kwa sababu tukila tutakufa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Okay. Kuna siri nzito hapa sana. Naomba nisome hii. Matunda yote, sura ya ngapi? Sura ya ngapi? Sura ya tatu. Sura ya tatu. Sura ya tatu. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Angalia mstari wa pili. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Tatu, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema usiale wala usiaguse, msije mkafa. Mungu amewaambiaje? Msije mkafanya nini? Msije mkafa.
Hebu tuangalie Mungu alivyosema, alafu nikusaidie kitu kimoja hapo. Sura ya pili, Mungu anapotoa yale maagizo. Sura ya pili, ule mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti uliotamanika na kufaa kwa kuliwa. Mwambie jirani yako, kwa kufaa kwa kuliwa. Mwambie tena. Hajakuelewa, mwambie tena. Kwa sababu wengine wamedanganywa, wameambiwa huo mti wa katikati ni ngono. Ngono haifai kwa chakula. Kwa hiyo ni mti wa kufaa kwa nini? Kwa kuliwa. Na mti wa uzima katikati ya bustani. Ameweka koma eh? Mti wa uzima katikati ya bustani. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Mungu aliwapa maagizo ya kwamba matunda ambayo hawakupaswa kula ni tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Mstari wa 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Angalia mwanamke anachomwambia nyoka. Anamwambia matunda gani wamezuiliwa? Mti wa katikati. Nani alimwambia hayo maneno? Hebu muangalie mwanamke aliyoko jirani yako, mwambie nani alimwambia huyo mwanamke hivyo? Ameyatoa wapi hayo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Aliyatoa wapi? Mungu akumwambia hivyo. Unajua mahali alipoyatoa? Aliharibiwa fikra zake pale ambapo alikuwa anamsikiliza nyoka. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba na huyo joka asije akaharibu fikra zenu kama alivyoharibu fikra za mwanamke, za Hawa. Kwa hiyo wakati anasikiliza aliharibiwa fikra. Ndio maana huwa nasema kuwa makini sana na mtu unayemsikiliza. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe, kuwa makini sana na huyo shoo wako. Kwa hiyo wakati anamsikiliza Ibilisi, Ibilisi akapofusha fikra, akaanza kunena kinyume. Mungu amesema ule haya, yeye akasema usile haya. Wakati Mungu, na wakamsingizia Mungu, alimsingizia Mungu, yani ni Mungu kabisa, ni Mungu kabisa. Yani ni Mungu kabisa alisema umepofushwa fikra. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Ibilisi akapita kwa mwanamke ya kwamba je, matunda ya hivi mnaweza mkala, Mungu amesemaje? Baadaye akaweza kumshawishi mwanamke. Alipomshawishi mwanamke, akampa mwanamke lile tunda, akamwonyesha ya kwamba ni tunda zuri, lilikuwa sijui ni tunda gani, sijui ilikuwa ni apple. Akamwambia angalia lilivyo zuri, akamwambia Mungu anajua utakapokula hili tunda utajua hichi na hichi na hichi na hichi. Mwanamke alipoona linafaa kwa kuliwa, kwa macho linapendeza, akalila. Alipomaliza akampelekea na nani? Na mme wake. Sasa huyu mwanaume sijui alikuwaje. Unajua ya maagizo alipewa mwanaume. Huyu mwanaume alikuwaje akaenda akasikiliza? Alikubalije kulogwa na mke wake? Nyie wanawake nyie, mshindo mfululizo. Alienda kutumia njia gani mpaka Adamu akaenda kinyume na Mungu? Anyway, inawezekana alitumia ile mbinu ya 54.
Usiniulize ipi hiyo. Adamu akajikuta amechukua tunda akiwa anajua kabisa ni kila ili tunda ninatoka kwenye mfumo. Kwa nini mwanamke alipokula kutolewa kwenye mfumo, kwenye Edeni? Alikula mwenyewe, si ndio? Maandiko yanasema ya kwamba mwanamke alipoliona akalichukua akafanya nini? Akala. Kwani alikuwa uchi? Mwangalie mwanamke mwenzako mwambie, kwani alipokula alikuwa uchi? Hakuwa uchi kwa sababu kulikuwa kuna nguvu ya mume. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mwanaume alipopelekewa mwanaume, ile mwanaume amekula lile tunda, nguo ndio zikaondoka. Kwa mwanamke zikaondoka, wote wakajiona wako wapi? Wako uchi. Sasa kwa sababu hiyo walipojiona ya kwamba wako uchi, maana yake wamejiondoa wenyewe kwa idhini yao wenyewe, wakiwa na akili timamu, wamekubali wakiwa na akili timamu, wakala tunda hilo wakiwa na akili timamu. Mfumo hauruhusu tena wakae kwenye ule mfumo wa kimungu. Ndio maana ingawa Mungu aliwaumba kwa sura yake na kwa mfano wake, akawaambia nyie hamfai tena kukaa ndani ya huo mfumo, kwa hiyo fukuza. Maandiko yanasema ya kwamba walifukuzwa kutoka kwenye bustani ya nani? Bustani ya Edeni. Na wakawekwa nani? Makerubi wenye panga za moto wakilinda ya kwamba huyu mwanamke na huyu mwanaume asije akarudi tena kwenye bustani ya nini? Ya Eden. Akaenda akatoa lile tunda la katikati akala, akawa na uzima tena. Kwa hiyo akaondolewa. Kwa hiyo walipoondolewa wakaenda kwenye mfumo mwingine kabisa, ambao mfumo huo unaratibiwa na mamlaka nyingine kabisa. Ndio maana unaona ya kwamba mwanadamu baada ya kufukuzwa kutoka kwenye huo mfumo wa kimungu, umesoma mahali popote ya kwamba shetani alifukuzwa kutoka Edeni? Hakuna. Aliondolewa Adamu na mwenzake wakatoka, lakini nyoka hakuondolewa. Kwa nini hakuondolewa? Kwa sababu walikubali kwa idhini yao wenyewe. Kama ni mkataba, waliingia mkataba na shetani. Kama ni kuandikishana, waliandikishana kisheria. Kwa hiyo Ibilisi akakaa Edeni kisheria, akatawala, kwa sababu vitu vyote vilikuwa viko kwenye mikono ya nani? Yeah? Vilikuwa kwenye mikono ya Adamu. Kwa hiyo akauza mwenyewe ya kwamba Ibilisi, kuanzia sasa uchumi wangu huu hapa. Yale matunda ambayo nilikuwa nimeambiwa ni ile Edeni, haya hapa. Ile mito ambayo imejaa maji mazuri pale Edeni, hii hapa. Na yale madini ya thamani ambayo yalikuwa imewekwa pale Edeni, dhahabu ile Ofiri na nini na nini, hivi hapa, na vile vitu vya shohamu hivi hapa. Akakabidhiwa Ibilisi. Adamu na mke wake wakafukuzwa kutoka kwenye bustani ya Edeni. Wakaenda wakaanzisha maisha mengine. Miiba na michongoma ikatokezea. Wakaanza kula kwa jasho. Mauti ikawafuata huko. Kila kitu, mfumo wa kiuchumi ukaharibika huko. Kila kitu kikaharibika, kila kitu, kila kitu, kila kitu kikaharibika. Kwa nini? Wameondolewa ndani ya nini? Ndani ya mfumo wa kimungu. Ndani ya mfumo wa kimungu. Kwa hiyo wakiwa huko kwenye huo mfumo nje ya Mungu, si unajua wale ni wa Mungu eh? Si ndio ni wa Mungu eh? Wakiwa wanatoa sadaka kwa Mungu, Ibilisi kwa Ajili ya kutawala, labda kwa ajili ya kuwa na wepesi kwenye maisha yao ya kinini, ya kiuchumi. Ibilisi anatokeza nini? Ninao uhalali juu ya watu hawa. Mnatoa sadaka kwa nani wewe Adamu? Oh, natoa sadaka kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ili nini? Ili nipate hela. Wewe ujui ya kwamba nina uhalali wa kumiliki haya. Kwa hiyo anatoa sadaka kwa Mungu, maisha yanaharibika, yanapigwa. Kaini na Abili wanaenda wanatoa sadaka kwa Mungu, Kaini anapigwa. Yaani ni shida tupu. Kwa nini? Kwa sababu wametoka kwenye nini? Wametoka kwenye ule mfumo wa kimungu. Wametoka kwenye ule mfumo wa kimungu. Kwa hiyo kuanzia sasa huko kote njoo njoo mpaka kwa mjomba wako, mpaka kwa babu yako, mpaka kwako. Yesu alichokuja kufanya ni kuifuta ile hati ya mashtaka. Kuna mtu mmoja simuoni hapa. Angekuwa hapa angenielewa vizuri zaidi. Ameenda mahali fulani, najua alipoenda, lakini ana nyumba kwenye mkoa fulani, na ile nyumba ni ya kwake na ana hati miliki za ile nyumba. Akaweka wapangaji, lakini akawapa idhini ya wasimamizi wa ile nyumba wawe ni ndugu wa upande wa mume wake ambaye mume wake alishafariki. Kwa hiyo wale ndugu wa mume wamekaa na hiyo nyumba muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu. Juzi kati hapo huyu mama ameenda kudai, ameenda kwenye nyumba yake. Haikuwa nyepesi. Hiyo siku hiyo ananipigia simu, mtumishi, niko polisi. Yaani naenda nyumbani kwangu lakini naenda na polisi. Nina haki zote, angalia, nina hati hii ni akaniletea mpaka hapa, nikakaa nayo documents za nyumba yake, lakini bado wale walioshikilia hawajatoka mpaka polisi. Yesu alichokuja kufanya, alikuja kuifuta hati ya mashtaka ya kwamba ulikuwa unashtakiwa na ulikuwa Ibilisi alikuwa na uhalali. Sasa ninaifuta hii hati ya mashtaka, sawa nimeifuta. Lakini ni maamuzi ya kwako kuendelea kuwa mtumwa ama kuwa huru. Haleluya, haleluya. Majira ambayo Ibilisi ametawala huo mfumo wa kiuchumi mpaka ameufanya kuwa kama wa kwake. Nilikuwa naongea na ndugu mmoja wa mahali fulani hapa hivi, akawa ananieleza ya kwamba mtumishi, tuna kesi polisi. Kesi ya nini? Kesi ya shamba. Kesi ya shamba limetokea wapi? Ya kwamba mtumishi, hapo tulipojenga nyumba tunapokaa, kuna watu wamesema ni pakwao. Okay, watu wamesema pakwao, ina maana sio pakwenu. Mtumishi, tumekaa hapo muda mrefu. Kwa hiyo kesi iko wapi? Kesi iko polisi. Nikamwambia okay, kwa hiyo unatakaje mtumishi? Niombee, tuombee ili au maadui zetu washindwe. Sasa kabla ya maadui zako kushindwa, hebu niambie ukweli. Hapo ni kweli. Lakini ukweli mtumishi, babu yangu alikuwaga amepewa awe anapalima na hiyo familia, babu ya hiyo familia. Kwa hiyo tulipewaga tu tunalima. Kwa hiyo tukalima, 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 tukalima. Mioyo yetu ikatuambia ni kwetu, tukajenga, tunakaa. Kumtoa hapo mpaka mahakama, mahakama ikaingilia kati, mwenye haki akapewa nini? Kuna vitu vingine ni haki yako kuvipata, lakini usifikiri utavipata kwa sababu Bwana Yesu pale ulikufa msalabani, damu yako Baba, utakufa maskini. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kuna maeneo mengine Ibilisi amejimilikisha kabisa. Amefanya ya kwamba ni kwake. Amejifanya kwamba ni kwake. Kwenye kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5, Waamuzi sura ya 5. Waamuzi sura ya 5. Waamuzi sura ya 5. Sasa shida hii hapa, na wazazi wetu na wenyewe matatizo haya tunayopitia yalitokezea hapa. Hawakumtaka Mungu wa kweli, hawajamwamini Mungu wa kweli, hawakumtaka Kristo Yesu aliye Mungu wa kweli kwenye maisha yao. Walipopaswa kumwabudu Mungu sawasawa na Matendo ya Mitume, hawakumwabudu Mungu. Waliendea miungu mingine, wakaitumikia miungu mingine, wakaipa heshima miungu mingine, wakafanya ibada kwa miungu mingine. Na wewe na mimi tukawakuta hao watu wanatambika, tukawakuta hao watu wanaabudu kwenye masale, kwenye bokidi, tukakuta hao watu wanaabudu kwenye reteti, kwenye migunga, tukakuta watu wanaabudu kwenye mikuyu, tukakuta watu wanaabudu vitu mbalimbali na wanaviheshimu na wanavipa sadaka. Sasa kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye maisha yao, walitengeneza vita vya hiyo miungu na Mungu. Na hivyo vita havipiganwigi sehemu nyingine, vinapiganiwa kwenye malango. Anasema hivi kwenye kitabu cha mstari wa 8, hapo hapo mstari wa 8 anasema hivi: walipochagua miungu mipya ndipo kulikuwa na vita. Wapi? Malangoni. Walipoichagua miungu mipya, ile siku wazazi wako walienda kwenye uganga, wakaenda kwenye ushirikina, ile siku ulipoenda kwenye ushirikina, ile siku ulipoenda kufanya mitambiko, ile siku ulipopeleka chakula kwa babu aliyekufa, vita vilivyotokezea vilitokezea malangoni. Malangoni wapi? Kwenye malango fulani fulani. Na moja kati ya malango ambayo vita inatokezea, itatokezea vita kwenye malango ya kiuchumi. Sasa kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 60 ule mstari wa 11, hapo sana, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili mataifa yapate kuleta utajiri wako na wafalme wakiongozwa pamoja na wewe nao na vitu mbalimbali anavisema pale na nini na nini. Lakini hivyo vitu mpaka milango iwe wazi. Sasa hivyo vita vinapopiganwa, vinapiganwa kwenye nini? Malangoni. Nini kinatakiwa kiingie? Huyu mtu anatakiwa kuwa tajiri. Haiwezekani utajiri ukapita kwenye hili lango hapa. Vita vinafanyika malangoni. Vita vinafanyika malangoni. Kwa hiyo wababa walipochagua miungu mingine, vita vikatokea malangoni. Na wewe na mimi tulipoenenda kama wao, sio vita tena, bali Ibilisi akapewa uhalali wa kutawala nini? Malango. Yaani sio vita tena. Vita maana yake ni nini? Mungu atapigana kwenye hilo lango na Ibilisi atapigana kwenye nini? Kwenye hilo lango. Wewe unapoenda sasa, maandiko yanasema kwenye Matendo 3:17, tuliyatenda haya kwa kutokujua kwetu, kama wakuu wetu, kama mababa zetu, kama hawa na hawa. Kwa kama tulitenda kama mababa, nasi tukaziendea hizo hizo madhabahu, tukiwa na akili timamu hao tukaenda kwa waganga, tukiwa na akili timamu hao tukatoa sadaka kwenye hizo madhabahu za waganga, tukiwa na akili timamu hao tukatoa sadaka ya nafaka, sadaka ya vinywaji na sadaka mbalimbali. Sio kwamba vita vitapiganwa kwenye malango, bali lango hilo anakuwa amepewa nani? Ibilisi. Amepewa na nani? Amepewa na wazazi wako, na wewe binafsi umefanya nini? Umempa. Kwa hiyo anayetawala kwenye malango ndio mwenye mamlaka juu ya nyumba. Mnasikia? Anayetawala kwenye malango ndio mwenye mamlaka juu ya nyumba. Janielewa? Mwenye funguo za nyumbani kwako Za sebleni ndio mwenye mamlaka nani aingie au asiingie. Kwa hiyo kama Ibilisi ndio mwenye mamlaka kwenye malango ya kiuchumi, anakuwa ana mamlaka na anaangalia nani aliyoko kwenye familia, nani anaruhusiwa, nani ni mruhusu na nani ni simruhusu. Sasa hapo ndipo anapoangalia, wewe nani? Oh, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe ndio maana maandiko yanasema ya kwamba waovu wanafanya nini? Wanafanikiwa. Nini? Kwa nini waovu wafanikiwe wakati fedha na dhahabu ni mali ya nani? Kwa nini waovu wafanikiwe? Kwa nini wewe na mimi tusifanikiwe? Ukifanikiwa unafanikiwa, lakini kwa mbinde. Unamdai mtu lakini mpaka alipe hata deni lako, jasho limetoka. Na mpaka umemtishia kabisa. Yaani nitakufunga mpaka gereza libomoke. Hata vile vya haki yako vyenyewe kuvipata unavipata kwa nini? Kwa shida. Maana yake nini? Maana yake kuna mtu anayetawala mlango ndiye mwenye mamlaka juu ya familia nzima. Kwa ndio maana kuna wengine Ibilisi anawacha kupata, wewe pata. Wewe usipate. Wewe ukipata unaleta habari za Yesu hapo wakati unashangaa unaanzisha biashara zinapigwa. Unajaribu kuanzisha hichi kinapigwa. Wengine wanaanzisha hichi kinaenda tambarare. Huyu anachimba madini anapata. Huyu mwingine mwenye ndoto nzuri za kimungu na nini na nini hapati. Tunajua yule jamaa amepata mengine. Anasema jamani jamani jamani, mbona inanyookia tu, kusikate hata kona hivi basi. Nani mwenye funguo? Nani anayemiliki lango? Sasa ndipo unapoenda pale kwenye mifumo ya kifamilia. Huo mfumo ulipotengenezwa, ulipowekwa, waliweka sadaka. Walitengeneza kwa sadaka ya kwamba anayepaswa kuabudiwa kwenye mfumo wa hii familia, kwa sababu tulikabidhiwa hii familia, anayepaswa kuabudiwa ni babu aliyekufa au ni Lucifer, ambaye Lucifer anaabudiwa kupitia babu aliyekufa au kupitia bibi. Kwa hiyo lazima watu wote, lazima, hebu sema lazima, lazima. Lazima watu wote ili waweze kufanikiwa, lazima watoe sadaka kwenye madhabahu hii ya giza. Wasipotoa sadaka kwenye hiyo madhabahu ya giza, hawatakaa wafanya nini? Kufanikiwa. Na kwa sababu hizo mamlaka ni mamlaka kamili, zina watendakazi wako, wasimamizi wa hayo malango, ya kwamba haya fuatilieni maisha ya fulani, haya fuatilieni maisha ya huyu, fuatilieni uchumi wa huyu. Tumeona anataka kuanzisha biashara, lakini huyu jamaa amevunja miiko, ameenda kinyume na katiba yetu, ameenda kinyume na matakwa ya mfumo wetu. Kwa sababu ameenda kinyume na matakwa ya mfumo wetu, sasa wewe na wewe na wewe nendeni mkampinge. Unatoka maskini ya Mungu asubuhi, naenda kwa, nimeomba kazi, nimepata, nimeambiwa niende kwenye interview. Naenda kwenye interview, wanaambia haya fuatilieni huko. Yanaenda na kaa mbele yako. Unapitishwa kwenye interview. Si umeokoka? Unapita kwenye, unafanya interview na unafanya vizuri kwa ustadi vizuri, kama mtu mmoja alinitumia message juzi. Akafanya vizuri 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 na akaambiwa, umefanya kazi, umefanya interview vizuri. Kati ya watu wote waliofanya vizuri ni wewe umefanya vizuri na wewe umepita. Lakini sasa ili upate hii kazi umepita kwenye interview, lakini kubali kunipa nanili hii. Huyu mdada ananipigia simu, mtumishi, nimefanya interview baba, nimepita, wameniambia niko tayari kuanza kazi, Lakini ili nifanye sasa hii kazi, nianze kazi, wananiambia nifanye kwanza hivi. Nikamwambia usifanye. Kama ni kazi kukosa, heri ukose kazi kuliko kumdhalilisha Kristo Yesu. Bwana Yesu atusaidie. Lakini hilo hilo roho hilo. Nendeni, tangulieni kule. Nendeni kwenye biashara. Nendeni kakaeni pale dukani. Wakija wateja fukuza. Wateja wanakuja, wakija kwako wanakuta libabu liko pale. Naona mteja anafanya, unauza nguo nzuri, shilingi ngapi? 20,000 nitakuja. Yaani wanapita hivyo, wanapita hivyo, wanapita hivyo, kila kitu chako hakisogei, kila kitu chako hakiendi. Unajaribu kufanya hivi mambo yanaharibika, unajaribu kutenda hivi mambo yanaharibika. Nani ameshikilia ufunguo wa hiyo familia kwenye swala la mfumo wa kiuchumi? Kwa maana nasema ya kwamba lazima ubadilishe mfumo. Sawa, umeokoka, lakini lazima uende kudai ya kwamba kuanzia sasa ninabadilisha mfumo wa hii familia kwenye masuala ya kiuchumi, ya kwamba anayemwamini Kristo Yesu ndiye atakayefanikiwa, atakayetoa sadaka kwa Mungu aliye hai. Ninayemwamini mimi katika Kristo Yesu ndiye atakayefanikiwa, na atakayetoa sadaka kwa miungu afanikiwi. Lazima ubadilishe hivyo. Unafikirije watakujaje kwa Yesu? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Usifikirie kwamba ni kitu chepesi. Sio kitu chepesi. Ndio maana nimekuambia lazima ukae kwenye toba. Kubadilisha mfumo wa kuja kwa kuwekewa mafuta. Mwangalie jirani yako, inawezekana amekuja kwa ajili ya mafuta huyo. Naenda pale leo mafuta yapo bana. Nikipigwa mafuta pale biashara zangu zote zinafunguka. My friend, nazungumza juu ya kubadilisha mfumo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo walitengeneza mifumo hiyo, hiyo mifumo walitoa sadaka, na sadaka walizotoa nyingine ni sadaka ngumu. Wengine wametoa sadaka mbalimbali, sadaka nyingine ni ngumu hata kuzizungumza, lakini wamezitoa kwenye hizo madhabahu za giza. Kwa hiyo zinaratibu, zinapanga watoto wa jinsia fulani wafanikiwe, wa jinsia hii wasifanikiwe. Hawa hapa wapate, waishie, wanaekewa na mipaka, wapate hela za kula tu, hela za kimaendeleo wasipate. Ndio maana hujafa, una mipaka, umewekewa mipaka ya kwamba fedha za kula huwezi ukakosa. Ashukuriwe Mungu hata umepata ugali na kisamvu, ufi. Lakini zile fedha za kulitumikia kusudi, ule utajiri wa kiwango ambacho Mungu alikuwa amekiweka, ziko wapi? Sasa ipo. Tunasema Mungu anajua, mtumishi, nitatoka tu kama ishivyo Bwana, Mungu anajua. Haitoshi. Hivi ni vita. Swala la kubadilisha mfumo sio swala jepesi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana nilisema unapoingia kwenye maombi haya, usiingie kwenye maombi haya. Kanuni ya kwanza kuingia kwenye maombi haya, lazima umeokoka. Mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, mtumishi, hayo mafuta tunayopakwa leo na watoto wanapakwa. Nikamwambia usisubutu kumpaka mtoto ya mafuta. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu kuna agenda ama kuna kitu ambacho kinahusiana na watoto. Kwa sababu inawezekana hata mtoto wako mwenyewe ulipompata hukumtoa kwa Mungu. Leo unakuja unampaka mafuta yapi? Kwa hiyo lazima Ukitaka kushughulika na kitu ambacho kiko ndani ya mtoto wako, cha kwanza kabisa lazima ujue kanuni zilizoko kwenye ulimwengu wa roho juu ya mamlaka ya mfumo unaoratibu kwa habari ya uzao na vifo. Hiyo ni wizara inayojitegemea. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na ziko roho ambazo zenyewe zinahusika tu ya kwamba nani amezaliwa, amezaliwa mtoto wa kiume kwenye familia hii, haya mpeni jina la bibi. Wewe unasema shindwa, nimpaje jina la bibi? Ngoja, unaenda kuingia huko, huyu nitamuita Lisa, au nitamuita Belinda, au nitamuita fulani, au nitamuita Yohana. Kama wale watawala wanaosimamia hicho kitengo uzao haujabadilishiwa mfumo, wanasema ehe, fulani, oh fulani kapata mtoto, mbona hajaletwa? Ana jina la nini? Oh, wamemuita Trump. Ah, wamemwacha kumuita Mateku, wamempa jina gani? Kwa hiyo katoto kanaanza kushughulikiwa. Kwa nini? Wanakuwa hawajafanya sawasawa na mfumo ulivyoratibiwa. Sasa oh, wamemuita Trump, we, hamna shida, tunajua wenyewe. Kwa hiyo huyo mtoto maisha yanaanza kuharibiwa, yanaanza kuharibiwa, yanaanza kuharibiwa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hayo mafuta tutapaka watu ambao wanajielewa. Amina. Watu ambao wanajielewa na watu ambao wanajua ya kwamba tunafanya nini. Japo tutakuja kuwa huko mbele na maombi kwa ajili ya kuwafunga watoto wetu kwa Mungu. Tuwatoe huko. My friend, unaweza ukasema okay, nimezaa. Kuna vitu vingi vigumu ambavyo ninaweza nikakueleza kwa habari vilivyoko katikati ya uzao ambao vinaweza vika ibilisi akapitia huko na akaribu watoto wetu sana. Hebu fikiri ya kwamba umemwomba Mungu upate mtoto wa kike. Umetengeneza utaratibu mzuri wa wewe ya kwamba Mungu asante kwa kunipa mtoto wa nini? Utanipa mtoto wa kike. Umeandaa nguo zako za mtoto wa kike, alafu anakuja kuzaliwa mtoto wa kiume. Umewahi kujiuliza madhara? Maana yake nafsi yako imekwisha kutengeneza jinsia ya kiume ndani ya jinsia ya kike. Kwa hiyo anakuja kukua, usipojua namna ya kuomba, anapokuja kukua anakuwa ni mwanaume mwenye jinsia ya kike. Atakuweje? Anakuja kuwa mwanaume ana jinsia ya kike, au anakuja kuwa ni msichana ana jinsia ya kike, lakini ndani yake ana jinsia ya kiume. Kwa hiyo jamani, mbona mtoto wangu haolewi? Ataolewaje wakati ni dume japokuwa nje ndo nanilipo? Haizi akaolewa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho inatambulisha kitu kingine, kwenye ulimwengu wa mwili inatambulisha kitu kingine. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu yuko tayari kushuka kwenye msingi? Kuna mtu yuko tayari kwenda kwenye huo mfumo? Kabisa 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 kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Hebu chukua sadaka yako. Chukua ile sadaka yako. Chukua ile sadaka yako. Ili jambo ninalokuambia ni muhimu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kuliko ninavyozungumza. Ni muhimu kuliko ambavyo na uwezo wa kukueleza. Ni muhimu. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Ninaomba omba ombi hili ukimaanisha mbele za Mungu aliye hai. Ili lina thamani zaidi ya chochote. Kama tutashindwa kupaka mafuta leo, tutapaka hata kesho kutwa. Haleluya. Lakini cha muhimu mfumo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka niwapake mafuta leo? Ubarikiwe uliokuja kwa ajili ya mafuta. Barikiwe sana. Hebu shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Funga macho yako. Funga macho yako. My Jesus. My Lord. Hebu jitafakarie wewe. Maandiko yanasema hebu ziangalieni njia zenu. Hebu tafakarini njia zenu. Tafakari. Tafakari. Hebu angalia mifumo iliyoko ya kiuchumi. Angalia. Kuna wengine wamepewa kuona aina za sadaka zilizotolewa kwa ajili ya maisha yao. Wewe inawezekana hata yani ni kwanza ni umepofushwa, huwezi ona chochote, yani mfumo umevuruga kila kitu, hata kuona huwezi kuona, hata kuisikia sauti ya Mungu huwezi kusikia, kila kitu kimevurugwa. Lakini basi hata kwa akili, hebu piga picha juu ya wazazi wako wao unaowafahamu. Angalia maisha yao. Nenda kwa mababu huko. Inawezekana wewe kwani uko kwenye ile asili ya machifu kabisa. Na tunajua machifu walikuwa wanafanya vitu vigumu wengine. Na wanajisifia kwamba mimi bwana ni ukoo kabisa ule wa mangi fulani. My Jesus. Nataka ushuke huko chini kabisa. Kule chini kabisa, chini kabisa kwenye huo mfumo, kwenye ule msingi. Zipo sadaka kule ambazo wameweka. Nataka ushuke huko. Na sadaka ya damu ya Kristo jiunganisha na sadaka yako ili tupate ujasiri na uhalali mbele za Mungu. Inawezekana wametoa sadaka za ng'ombe. Inawezekana wametoa sadaka za mbuzi. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, yeye mwenyewe ametoa sadaka mbuzi 50 na kwa mganga wa kienyeji. Achana na mababa zao. Wengine wametoa sadaka za watoto. Mimba za kwanza zote zinaharibika ama zinatoka. Au watoto wa kwanza wanakufa. Lakini mfumo ulioratibu na wanapokea kama sadaka. Au waume wa kwanza wanakufa, inatolewa kama sadaka. Au wake wa kwanza wanakufa, inakuwa kama sadaka. Jesus. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Kristo Yesu tusaidie tu. Kristo Yesu nisaidie, mambo haya ni magumu. Kristo Yesu nisaidie, mambo haya ni mazito. Kristo Yesu nisaidie. Nisaidie. Tusaidie Bwana. Mambo haya ni mazito. Mambo haya ni magumu. Mambo haya ni magumu. Mambo haya ni magumu. Ni magumu. Ni magumu. Msaidie mtoto wako. Msaidie mtoto wako. Angalia tu mfumo wako. Angalia tu mfumo wako. Afu mwambie Mungu, Mungu, naiachilia damu yako tu kwenye mfumo. Ninajua tumepata nafasi ya kutubu sana, lakini hatujapata nafasi ya kuachilia damu. Hatujapata nafasi ya kuachilia uhai wa Kristo. Hatujapata nafasi ya kuachilia uhai wa Kristo. My Jesus. Jesus. Sema na Mungu. Sema na Mungu. Hili ni swala hili si la ujumla. Swala hili ni la wewe. Swala hili ni la wewe. Unaweza ukashangaa ya kwamba mnapita shida kwenye vizazi, kumbe hicho kizazi ama uzaliwa wa kwanza ama mtoto ama mimba ya kwanza, ya kwamba mfumo unasema ni sadaka. Ibilisi alikwisha kupewa kusimamia eneo la kiuchumi. Wengine wana mifumo inasema ya wamewekewa mipaka ya kwamba wakipata fedha wafe. Unashangaa unaandamwa na mauti, kumbe ni mfumo unaratibu kwa habari ya mambo ya kiuchumi. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Sema tu na Mungu. Sema na Mungu. Sema na Mungu. Kuna mtu ndani yake anaona kana kwamba kuomba. Kuna mtu ndani yake ndipo anaona kama pazia limefunguka kwenye macho yake ya ndani. Anaona ndo anaanza kuona hivi, kumbe ndio hali iko hivi. Maandiko anasema piga kelele wewe uliye tasa. Unaona kabisa maisha yako yamejaa utasa, uchumi wako umejaa utasa. Anasema piga kelele wewe uliye tasa. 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 Mikono yako imekatwa na unaona kabisa kwenye ulimwengu wa roho huna chochote, huna. Huna unachokishika kikaishi. Una unachokianzisha kikadumu. Unaanzisha vinakufa, unachoanzisha kinakufa, unaanzisha hichi kinakufa, unaanzisha hichi kinakufa, unaanzisha hichi kinakufa. Kila unachokianzisha kinakufa. Omba mbele za Mungu. Shuka kwenye huo mfumo, shuka uko kwenye huo msingi. Nenda na hiyo damu ya Kristo. Nenda na hiyo damu ya Kristo. Nenda na hiyo damu ya Kristo. Nenda nayo. Nenda na hiyo damu ya Kristo. Labda itapatikana njia ya kurudishwa tena kwenye mti wa uzima, ili ule tena mikono yako iwe na uhai. Maana sio wazazi wetu tu, sisi wenyewe tumeenda kwenye hizo madhabahu za uganga, tumetoa fedha zetu kutoa mimba. Uchumi umeingiliwa na roho ya mauti. Umepeleka sadaka kwenye madhabahu za uchawi. Piga kelele mbele za Mungu.
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Maana hata nyota zetu zimetekwa. Huna nyota ya kibali, huna ile nyota ya utajiri ambayo Mungu aliweka kwenye mikono yako. Huna hiko kwa maadui. Ulipewa nyota ya faida, huna. Umeiuza. Ibilisi amekuwa na uhalali. Kwa nini unyamaze? Una sababu gani ya kunyamaza? Mungu wale watu akamwambia Yona, wewe unalalaje wakati tuko kwenye shida hivi? Hivi unawezaje ukanyamaza wakati unaangalia kesho yako, hata kumtumikia Mungu kwa fedha kwenye maisha yako hujaanza? Maisha yako yenyewe ndio hayo. Badala ya kukopesha umekuwa mtu wa madeni. Huna ujasiri wa kueleza hata utajiri wa Kristo usiopimika, maana tumepigwa tu maskini. Mungu tusaidie. Kristo Yesu tusaidie. Tumekuja na sadaka, tusaidie. Tunashuka, watoto wako wanashuka mpaka kwenye ule mfumo, wanashuka kule ambapo sadaka za damu zilimwagwa, kule ambapo muundo wa kiuchumi uliwekwa, kule ambapo sadaka za damu za watoto wachanga zilipomwagwa, kule ambapo Mungu wa milele yote fedha zilitolewa. Raba shandari ya Masia, tusaidie, tusaidie. Na ndio maana tumekuwa tuna nira za watu ambazo wametushika. Tumebeba mizigo ya watu kwenye mabega yetu, tumebeba mizigo kwenye mabega, mizigo ya adui imefunika nyota zetu. Hakuna chochote ambacho Mungu tumekibeba chema kwenye mabega. Tumenyang'anywa nyota zetu. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Uchumi Bwana, uchumi Bwana Yesu. Angalia mifumo, angalia misingi. Ziko sadaka ambazo zimetolewa kwenye familia, ziko sadaka ambazo zimetolewa kwenye ukoo, upande wa baba yangu na upande wa mama yangu. Ziko sadaka ambazo zimetolewa, nazo zinaratibu kwa habari ya uchumi, nazo zinaratibu kwa habari ya uchumi, nazo zinaratibu kwa habari ya uchumi. Yako machoka yaliyopotea, yako machoka yaliyopotea, yako machoka yaliyopotea, wako mababu na mabibi waliopotea. Yesu tusaidie. Mwambie Bwana, tumechagua miungu, vita vinapiganwa kwenye malango. Jesus, sema tuna Mungu, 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 sema na Mungu, sema na Mungu.
Sema na Mungu. Sema na Mungu. He Bwana, nimetoka kwenye familia ya kichifu. Uko mfumo wa kichifu kwenye maisha yangu. Unaratibu ukatili kwenye uchumi. Unakula matunda, unapopotisha matunda, unapiga biashara, unapiga kilimo, umekata mikono, umeharibu vyanzo, umekausha chemichemi, umepiga nyota, umepiga baraka zangu kugeuza kuwa laana. Yesu, sikia. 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 Sikia tu. Sikia tu. Sikia tu. Sikia. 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 Angalia machozi ya watu wako. Angalia machozi ya wana wako. Angalia Baba. Sikia maombi yao. Sikia kuomba kwao. Sikia kuomba kwao. Sikia kuomba kwao. Mbingu zako zikafunguke. Jesus. Jesus. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Tusaidie Bwana. Maana hata tuwezi Mungu wa milele yote tukatiwa mafuta kwa jinsi hii. Tunamwaga damu ya Kristo kwenye mfumo huo. Tunapita kwenye msingi, napita kwenye mfumo wa kiuchumi, mfumo wa kibiashara, ule mfumo unaoajiri. Baba, na mimina ile damu ya Kristo, ile damu ya mwana kondoo ambayo ilichinjwa tangu kwa misingi ya dunia, ile uratibu kwa habari ya kimbingu, iliyotengeneza mfumo wa kiuchumi wa kimbingu, iliyoniandalia aina ya maisha ya kimbingu, iliyoniandalia mfumo wa kibiashara sawa sawa na mbingu zilivyokusudia. Jesus, my God, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Sema tuna Mungu. Ongeza tena kama dakika 5. Ongeza kama dakika 5. My Jesus. Naomba watumishi wa Adonai sogea hapa mbele tuombe kwa ajili ya mafuta na kugeuza mafuta haya yakapate kuwa nguvu za Roho Mtakatifu zenye asili ya moto, kwa sababu tumefungwa wengine kwa nira za chuma. Lazima hizo nira za chuma zikutane na Roho Mtakatifu kwenye ishara ya moto. Oh, achilia damu ya Kristo. Achilia damu ya Kristo. Oh, hiyo mifumo imetengeneza nira. Ziko nira za mababa na mababu na wahenga. Ziko nira ambazo zimetufunga. Jesus. My God. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My Jesus. My God. Raya sakataria masia. Oh, mafuta ni ishara ya Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mafuta haya, oh, yakabebe nguvu, nguvu, nguvu. My Jesus. Jesus. My Jesus. My Jesus. Naye mafuta yataombewa usiku kucha wa leo. Siku kucha mpaka Jumamosi, mpaka Jumamosi, usiku na mchana watumishi watakuwa kwenye madhabahu wakiomba kwa ajili haya mafuta.
Yageuke yawe moto utateketeza hizo nira ulizofungiwa. Utakaokuwa moto utakayoyusha minyororo, utakaokuwa moto utakayoyusha mapingo yanayokupinga ya chuma. Umeomba sana, umeombewa sana, inawezekana umeenda kila mahali, lakini hakuna kinachofunguka. Unapingwa kwenye mapingo ya chuma yanahitaji Roho Mtakatifu wenye asili ya moto ashuke kuyeyusha chuma. My God, sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu. Jesus, sema na Mungu tu, sema na Mungu tu. My Jesus, tutaziachilia sadaka zetu kwenye madhabahu, tutaziweka kwenye madhabahu ili upate upenyo wa kuiachilia damu ya Kristo kwenye madhabahu, ili upate upenyo wa kuiachilia damu ya Kristo kwenye madhabahu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, utakuja kuachilia sadaka yako kwenye madhabahu. Utaiachilia sadaka yako kwenye madhabahu, utaiachilia sadaka yako kwenye madhabahu ili kupata upenyo wa kuachilia damu ya Kristo. Kwa utamimina damu ya Kristo. Oh, utaiachilia damu ya Kristo kuifuatilia hiyo sadaka unayoiachilia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ya kwamba hiyo damu ya Kristo ikafuatilie, ikaondoe zile sadaka ambazo zimetolewa kwenye zile madhabahu ambazo mababa waliziabudu. Leo akatoa sadaka juu ya hiyo madhabahu, na ukafungwa juu ya hiyo madhabahu kwa chapa cha ile sadaka iliyotolewa na babu na bibi. Jesus, my God, my Jesus, my Jesus. Inawezekana liko agano la mauti, yako magonjwa yaliyoachiliwa yanayopiga mfumo wako wa kiuchumi ili hela ziharibike. Omba tu, achilia damu ya Kristo. Na unapotoka mahali hapa, hakikisha uko unapoenda nyumbani, endelea kuachilia damu ya Kristo. Hata ile siku ya kesho endelea kuachilia damu ya Kristo. Usiku itia tu damu ya Kristo, damu ya Kristo Yesu, unaiachilia damu ya Kristo Yesu. Hata ile siku ya Jumatatu tutakapokutana hapa, endelea kuachilia damu ya Kristo Yesu. Jesus, my Jesus. Baba, tunasogea kwenye madhabahu na sadaka zetu. Tumeziatamia, tumeomba mengi, tumesema mengi e Bwana. Tunaziachilia sadaka hizi e Bwana, ili kwamba damu yako ikazifuatilie kwenye mifumo yetu. Ili Kristo Yesu, tutakapoenda majumbani, tutakapokuwa tunaitia damu yako kwenye barabara tunapotoka hapa, Yesu, naomba hiyo damu yako ikafuatilie, ikafuatilie vizazi kwa vizazi, vizazi kwa vizazi, jina kwa jina, nyama kwa nyama, ngozi kwa ngozi, mifupa kwa mifupa, mishipa kwa mishipa. Hiyo damu yako ikafuatilie, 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 ikafuatilie. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tazama Mungu aliye hai, moyo wa mtoto wako unaiambatanisha na sadaka hiyo. Oh, raibo shandali ya Masia, na uleta wa mfumo kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, Unaweza ukaleta sadaka yako hiyo kwenye madhabahu. Achilia sadaka zako hizo kwenye madhabahu. Katika jina la Yesu, endelea kuitia damu ya Kristo Yesu. Leta sadaka zako kwenye madhabahu. Leta sadaka zako kwenye madhabahu. Endelea kuiachilia damu ya Kristo Yesu. Endelea kuachilia damu ya Kristo Yesu. Endelea tu. Endelea. Endelea. Kama una haraka, achilia sadaka yako kwenye madhabahu. Damu ya Kristo. Na kuanzia unapotoka hapa, hakikisha ya kwamba unaiachilia damu ya Kristo. Hakikisha ya kwamba usiku na mchana achilia damu ya Kristo kwenye mfumo. Mwambie Mungu, naiachilia damu yako kwenye mfumo. Naiachilia damu ya Kristo Yesu kwenye mfumo, kwenye mfumo wa maisha yangu, kwenye mfumo wa kifamilia, kwenye mfumo wa kifamilia. Hakikisha ya kwamba unaiachilia hiyo damu. Hakikisha.